Habari na karibu katika chaneli yetu ya Swahili Podcasts. Kuelekea uchaguzi mkuu wa rais na wabunge, viongozi wawili wa Yanga wa ngazi za juu walijitokeza kutangaza nia kwenye nafasi za ubunge kwenye majimbo tofauti. Arafat Haji, makamu wa rais wa klabu ya Yanga, alitangaza nia kwenye jimbo la Shauri Moyo Zanzibar, na Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, alitangaza nia kwenye jimbo la Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini haikuwa bahati kwao. Ikumbukwe, Chama cha Mapinduzi CCM kimewateua wagombea sita kugombea ubunge jimbo la Kigamboni, akiwemo Ponela Matei, Habib Mchange, Alan Sanga, Henjelewe, Ali Mandai na Francis Elias. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said, jina lake halijarudi. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, Amos Makalla ametangaza majina hayo leo Julai 29, 2025. Na kwa upande wa Zanzibar, Kamati Kuu ya CCM Taifa NEC imemuondoa makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ubunge wa jimbo la Shauri Moyo Zanzibar kupitia CCM. Taarifa ya leo Julai 29, 2025 ya katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla imewataja wagombea wanne walioteuliwa katika jimbo hilo akiwemo Hamis Faraji Abdalla, Msige Idi, Hamza Hassan Juma, Mohamed Haji Mtumwa. Na hii ni kwa wagombea wengine watu maarufu waliofanikiwa kupita kwenye kigingi hicho: mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, jimbo la Temeke akiwemo mchambuzi wa michezo Shafin Dauda, jimbo la Moshi Vijijini Salim Kikeke na Revocatus Chipandu Babalevo aliyetia nia ubunge wa jimbo la Kigoma Mjini, jina lake limepitishwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, pamoja na Hashim Ibwe, afisa habari wa klabu ya Azam FC jimbo la Mwanga Kilimanjaro. Na hii ni kwa wabunge tu. Tutaendelea kuwafahamisha zaidi kuelekea uchaguzi mkuu, na usisahau kusubscribe ili kujua kinachoendelea kwa upande wa madiwani na viongozi wengine tofauti tofauti. Na hii ni Swahili Podcasts.